Karibu Tuzo Online.
Mimi ushauri wangu ndio huo tu mzee wangu. Mimi naomba tu kipindi hiki ungepumzika. Ungepumzika tu.
Wewe Hussein, aliyekutuma au aliyekushauri maneno ya uongo, wewe hujui sisi tuna historia ndefu sana na Simba.
Sijatumwa, hata kama mna historia ndefu.
Lazima tutazungumza pale kuna mapungufu mpaka Simba ikae sawa sawa.
Ukitamani kustafu ni bora ukiona ni wakati sahihi wa kustafu ni bora ukastafu kwa heshima kuliko hiki mnachoendelea nacho wakati huu.
Hakuna sikia, wewe ndio mawazo yako hayo, lakini watu
Kama kulikuwa kuna matatizo, maana yake mlipaswa pale pale mapema muweze kusema. Sasa ikiwa we ni mjumbe wa bodi lakini bila hata kutafakari unaenda kwenye vyombo vya habari kwa ajili ya kuichafua klabu, hii siyo.
mimi nimechafua nini klabu?
Umeichafua klabu kwa sababu kama siri za vikao vya ndani alafu unaamua kuvitoa nje.
Siri gani za vikao vya klabu?
Hayo maazimio yote ambayo mmekubaliana, hayo maazimio yote ambayo mmekubaliana, kimsingi hukupaswa kutoka nje.
Bwana nakwambia Hussein, wewe aidha huna uelewo, aidha huna uelewo wa kuelewa.
Ulipaswa ushauti ndani ya vikao kwamba hili haliendi, hili haliendi. Nyinyi wajumbe wa bodi mna mandate ya kufanya maazimio ya CEO wenu ndani ya vikao kwamba tunaamua 1 2 3 ili jambo haliwezekani. Kuna kula ya veto, mwenyekiti angeweza kuamua kwamba kwa mazingira yalivyo basi CEO kae pembeni kupitia kwenye vikao vyenu, lakini sio kutoka nje kuanza kuchafuana. Hayo ni makosa.
Hussein, mbona hutaki kunisikiliza? Nakwambia hivi, mimi sijazungumza kitu chochote ndani ya kikao. Nimesema hivi kwamba mimi siwezi kufanya usajili kwa sababu utekelezaji wa maazimio, mapendekezo ambayo niliyapeleka kwa ajili ya kurekebisha, ili mimi nimesema mimi binafsi siwezi kufanya usajili. Nilikuwa nataka mkurugenzi wa usajili aajiriwe. Mimi binafsi siwezi kufanya usajili kwa sababu sikupata mikataba ya wachezaji wa nyuma.
Ukasema CEO afanye nini?
Nini?
Ukasema CEO afanye nini? Hatekelezi nini?
Hatekelezi kazi za klabu, anajiuza sura yake tu
Sasa
kwenye vyombo vya habari.
unafikiri ni sahihi wewe kwenda kuzungumza kwenye vyombo vya habari kama wewe kama ni board member?
Kwa hiyo CEO yuko juu ya board member.
Nasema hivi, ni sahihi kuja kuzungumza kwenye public?
Nakuuliza hivi, CEO wewe nakwambia hivi Hussein, wewe hujui tatizo lako. Wewe umekuwa mgeni, labda umechaguliwa kuwa kiongozi sasa hivi.
Doesn't matter, sio kuwa mgeni. Tunachofahamu taratibu na protocol za vikao kimsingi zinapaswa kuheshimiwa.
Wewe ni mgeni ndani ya Simba, hujui
Ya ugeni, hiyo zana ya ugeni ndio inaendelea kutudumaza katika taifa letu.
huwezi Simba.
Siku zote tunapokuwa na mandate ya kuamua, tunapokuwa na mandate ya kuweza kuamua jambo lolote lile, kimsingi ni lazima taratibu zote ziweze kufuatwa. Sasa wewe kama wewe ni board member, yani sawa sawa huko bungeni mnafanya maazimio, hakuna utekelezaji wote, mnashindwa kuamua ndani, unatoka nje unaanza kuzungumza kwenye vyombo vya habari. Are you right?
Bodi ya Simba huwezi kufananisha na bunge.
No, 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 no.
Bodi ya Simba inakaa ndani ya miezi mitatu mara moja, mwaka inakaa mara nne.
Vikao vinapaswa viweze kuheshimiwa. Yale
Sio bunge,
uliyosema siku ile, manake ndio maazimio yenu ya vikao kwamba uje kuzungumza kwenye public.
sio sasa wewe bila kueleweka. Sasa mbona unataka kunisikiliza mimi?
Mimi nakuuliza kwamba yale ulikuwa unasema siku ile ndio maazimio na wajumbe wenzako wote mje kuzungumza kwenye media.
Wewe unaniuliza kama nani?
Ni sahihi kuja kuzungumza kwenye media maazimio ya vikao vile?
Nani kakwambia kwamba yale ni maazimio ya kikao?
Sasa una mandate gani kuja kusema nje?
Yaani mimi, wewe hujui kama mimi ni mwanachama wa Simba?
Mwanachama wa Simba manake tunakubali kwamba ndo maazimio mlikubaliana na board member wote.
Bwana wewe hujui kwanza, kajifunze
Nijifunze nini mzee Kassim Dewji? Unakosea.
hujui Ibrahim
Leo kuna mkataba wa jezi na klabu ya Simba, lakini bado wewe unatuma watu wako mikono wanaenda kuuza jezi za zamani.
umetoka mahali umekuja kwa aidha
Wewe ni board member, bado unaendelea kudulufu jezi hizo zinakuja mikoani. Tafsiri yake ni nini? Maana yake unahujumu mkataba kati ya Simba na Vunja Bei.
wewe una chuki binafsi. Wewe huwezi kuwa Muislamu ambaye una chuki binafsi.
So mimi sina chuki binafsi na wewe mzee Kassim Dewji, ila unatukosea. Mimi kama mjomba wa Simba nakwambia unatukosea, hututendei haki.
Nakwambia hivi, siku utakapopata, Mungu atakapokujalia, utakapopata